Mr. Speaker, mtu ambaye anaitwa Miguna Miguna kwanza sio Mkenya, kubaliane, because kama yeye ni Mkenya angeleta hizo statement, angekuwa anatemka hapa Kenya na tunamuona barabarani.
Kama ni politics, proceed. Proceed.
Ulimuona lini? Mwisho tulimuona Matiang'i akimbeba kwa ndege huko. So huyo cannot make a decision ya siasa ya nchi. Then angalia decision ambayo ana make ya kwamba it is better Gen Z. Mr. Speaker, Gen Z ndio hawa ambao hawana uongozi, hawana chama.
Nani Mutuse?
Mr. Speaker, unatarajia watu kama hawa kiuongozi hao?
Ni akina nani?
Mr. Speaker, nimesema hawa, Mr.
Nani?
Speaker.
Hawa. Oh, sasa. Proceed. Proceed.
Mr. Speaker, tunapoenda kwa ballot paper hatuendi. Please, Mr. Speaker, need your attention. TV itatengenezwa hata bila nyinyi.
Proceed, proceed.
Mr. Speaker, tunapoenda kuvote tunataka kuvote mtu ambayo tunaangalia deputy and the president. Up to now, Mr. Speaker, hawa vijana hatujaona sura, wanasema tu wako wako wapi?
Wako tribeless.
So hiyo number one, Mr. Speaker, ni failure. Hawa ma Gen Z wengi wao ni watu wa university. Moi University, Kenyatta University, Pwani University, hao ndio wanakuja pamoja na hawa ambao walitoroka university kama hawa wengine, Mr. Speaker. Ndio wanatusumbua hapa, Mr.
Hawa.
Speaker.
Hawa. Mutuse, order. Ulitoroka university? Ama unajua the order. Unajua mheshimiwa anayeongea kwa floor is a pastor. Saa zingine unaweza changia in the process, malaika akaanza kuongea ndani yako na uka Mutuse, do you want to defend yourself?
So Mr. Speaker,
Haya, Gen Z question to him. Hao ndo walitoroka university. Ati wako leaderless, wako tribeless.
I want to inform Pastor Ken, hatukutoroka university. Tulimaliza tukatoka, tuko nje. Ya pili, unasema we are leaderless, we are partyless. I want to inform Pastor Ken, we have our candidate and we have our party. The problem is tukitangaza saa hii, hao wanasiasa wanaenda kubroke. Ndio maana hatuwezi tangaza saa hii.
That is why nakwambia politics haitaki waoga.
Waoga.
Show yourself. Leta hii manifesto yako because they are crying now, oh, Kalonzo hana manifesto, sijui nini. Na wao hata plan. Mr. Speaker, direction, kila leadership ambayo ina direction inapotea, Mr. Speaker. Hii mambo inaitwa Gen Z hautasikia because wanasema kwani uwezo gani ambaye hatuna leo kama wametangaza na watangaza the day to the election. Kama ni kumaliza tutamaliza tu hata hiyo kabla hajafika ballot paper. Mr. Speaker, the only person ambaye anaweza okoa nchi hii ni Stephen Kalonzo Musyoka, Mr. Speaker. That is the only man, Mr. Speaker. Hakuna mtu mwingine, Mr. Speaker. And that is why unaona wale watu wa Central, Mr. Speaker, wanaogopa hata kutangaza Martha Karua katika nchi hii. Inabidi waende wapi? Huko US. Anarudi hapa na tunamngoja. Mr. Speaker, nchi bali imefika kweli, watu wamechoka. Ni aibu sana kuangalia mzee kama Eric ana encourage ufisadi ya kwamba watu watapiga kura kwa ajili ya shilingi 20. Kama na problem tumchangie apate hata 200,000, basi apige kura kwa Kalonzo Musyoka, Mr. Speaker. Kama hiyo ndio problem kwake, Mr. Speaker.
Proceed, Mr.
Because Mr. Speaker, tunaangamia kwa sababu watu ambayo wanasahau historia ya nchi kama Eric, Mr.
Speaker. Proceed, member.
Speaker. Ati siku election Eric atasahau mateso ambayo Ruto ametufanya katika nchi. Ati apewe 100, ati atapigia Ruto, ati Ruto tosha. Mr.
Order, order.
Speaker, mtu peke yake, Mr. Speaker. Nimeona ati unasema ati Ruto atachagua Matiang'i and whatever. Kama kuna mtu this time si wa kununuliwa ni Stephen Kalonzo Musyoka. Na mimi nitakupruvia 207 Kalonzo alienda peke yake. Hata this time Kalonzo ataenda na Wakenya, Mr. Speaker. Ruto must go home. Watu wa ODM hapa yule speaker upande ile ingine, Mr. Speaker, ndio wana encourage Ruto, Mr. Speaker.
Speaker mgani?
Upande ile ingine, Mr. Speaker.
We are both seated here. Huyo ni wa UDA. Huyo ni wa UDA. Proceed.
So Mr. Speaker, Mimi ninapomalizia, Mr. Speaker, pahali nchi imetoka ama pahali tuko sahi, really we need change. Na nimeangalia vijana, hao vijana wana change, kazi yao ni kuchoma barabara. Raila amechoma barabara miaka nyingi, hakuna faida. Hiyo ndio ama Gen Z hawa wanaturegesha hapo, Mr. Speaker. Mr. Speaker, kama ni mambo ya ukabila, tumeona watu from Central hawajataka mtu yoyote. Umejua kwa nini wanaruka Kalonzo? Wanajua between Kalonzo and Raila kuna history kali and they don't trust anybody. Wanataka hii kitu iwe yao. Sasa Wakenya ambao tumechoka, wacha tujaribu tribe nyingine. Wanandi wamelead for 24 years, tumeona. Hii tano nusu tumeona. Wakikuyu wamelead another 24, tumeona. This time let us try, hata kama ni mwingine, lakini asiwe from those two tribes, Mr. Speaker. I rest my case, Mr. Speaker.
Thank you. Mr.
Tusi hayo. Sasa Bwana Spika, Miguna jana nimemwona kwa masaa mawili.
Proceed, proceed.
That guy is very brilliant, very clever. Anaitwa Dr. Miguna. Amesema, patia Uncle J kiti pale akae mheshimiwa wetu.
Mheshimiwa, karibu Uncle J, karibu, kuna kiti pale.
Amesema huyu mheshimiwa na mimi peke yangu ndio tushawahi kufika kwa debe ya IEBC.
Karibu sana, karibu sana. Kuna kiti pale.
Huyu mheshimiwa na mimi watu wawili tu kwa hii bunge. Wengine hawa ni vuvuzela, kina Ladu kina nani? Hawa ni vuvuzela. Karibu mheshimiwa. Miguna amesema wazi Kalonzo alikuweko wakati wa Moi. Kalonzo hawezi kutuambia chochote kwa sasa. Hawezi Kalonzo. Kalonzo ni yule yule, ni wale wale. Martha Karua. Martha Karua ndiye alisababisha watu 3,000 wakafa. Martha Karua alishikwa na fadha wa Mugunda saa 8 usiku ndani ya gari.
There is a point of information. I don't know whether you've woken up the vuvuzelas vile ulisema.
Mr. Speaker, the speaker on the floor must have a decorum whenever he's addressing members of this house. We are very much senior than him. In fact, he is the most vuvuzela in Changamwe. If we cannot attack one another, I want to tell the president, use the language which is very much respectable, and you must gain it too from us vuvuzelas who are very small in dikidiki language.
Thank you. I think maybe
Bwana Spika, mambo madogo hayo. Alada ni wale pressure group.
I think the evaluation
Nimesema mimi na mheshimiwa ndio wale tushaonana na Kivitu IEBC.
na Uncle J ndo amefika kwa debe. Thank you. Yani usha sign ile karatasi.
2013 aliposhinda kura, mimi nilikuweko naye katika debe. Nikapata kura 800, akapata kura 4,000.
Pastor, may I know?
Akapata kura 4,000.
Thank you.
Na akashinda kiti akawa MCA.
There is a point of order there. Pastor.
Mr. Speaker, nilikuwa nataka kujua from Right Honorable Water Manager kama ni chai anaomba kwa Uncle J ama ana debate, because anatake masaa mengi discussing Uncle J walienda Uncle J alianguka na yeye akaanguka, Uncle J alipita, na tunaendelea na nchi, Mr. Speaker.
Thank you.
Haende hivyo, Mr. Speaker.
Thank you. Thank you.
Wajua huyu ni pastor na kwa kanisa huwa hakuna election, ni wewe na bibi yako tosha.
Go straight to the motion.
So bwana, tanisamea pastor. Bwana Spika, nasema kwanza kupata kura 800 si mchezo.
Thank you. Thank you. Thank you. Proceed.
800 votes. Na nilipata kura 4,000. Nilijaribu nikawa namba 4, namba 3. So naja kwa mada kusema kwamba siku ya kura kweli napenda Ruto atoke, lakini bado sijaona wa kutoa Ruto.
Proceed. Proceed.
Miguna amesema Gen Z. Gen Z siku ya kura yenyewe saa 11. Huyu mtu apenda pombe, tutamnunulia pombe free. Huyu mwingine ni mwabangi, tutampa bangi avute mpaka hawataamka siku hiyo mheshimiwa. So nasema kwamba Gen Z hawako. Gen Z hawako. Nilikuwa nakuja kwa Martha Karua. Martha Karua ndiye alifanya watu 3,000 wakakufa, hatuwezi sahau. Kibaki alikuwa ashakubali kwenda nyumbani, akamwambia haina haja watu wafe, wacha niende nyumbani. Martha Karua macho nyekundu, siku nne hajaoga, yuko KICC. Huyu Martha Karua alipatikana saa 8 usiku na Fadha wa Mugunda, anaharibu fadha wetu saa 8 usiku kwa gari. Alikuwa anafanya nini na fadha?
Mr. President, kindly, with due respect, Go back to the motion to discuss motion.
Ndio motion Miguna amesema hawa watu hawako, ndio nawachambua moja kwa moja.
You are now going personal. Unaingia mpaka kwa raha ya wafalme.
They are public figures.
Unaingia kwa bedroom ya wafalme.
Hawa ni public figures. Huyu mbalia mwingine alikuwa UN anaitwa nani?
Mukhisa.
Mukhisa alipatikana Bamburi hapo na kamsichana akampiga picha mboro kidogo, akatoa hadharani. Huyu atakuwa rais, atakuwa rais. Baba leo wana taabu kweli hii Kenya hii. Gachagua alikuwa ni DO. DO anapata mshahara wa kama 70,000. Unataka kuniambia DO anaweza kuwa bilionea? Ana bilioni 10 alitoa wapi? Huyu Gachagua ndiye alikuwa wakati wa Moi akipinga watu kabisa. Sasa hapa leo Ruto amewaambia watu wake wa ndani jana, wacheni wasiwasi. Kalonzo yuaja, Matiang'i yuaja, mwingine watatu nani?
Natembeya.
Natembeya yuaja. Haya, hawa watapita na wapi? Watapita na wapi? So mimi Ruto kweli simpendi, lakini nitasema Ruto 10 bila break, kwa sababu kufikia sasa hakuna mtu wa kumtoa Ruto. Kwa sababu ya wakati, naomba upatie mwingine achangie.